What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently here in Vihiga. As I make this video, it is also one of the painful videos that we have done in recent times. The last painful video was that one in Meru. Almost the same situation here, but I'll say, hey, pain is just pain. It's not a child's play. Sawa sawa. So we have a house here, a 3-bedroom house. I was here, I have been here severally. We did the windows. We started by doing away with the windows. Kumeanza kunyesha, ndani inanyesha sana. The client decided that, oh, if hii roof kukua chini ndio inafanya kunyeshe hivyo, we have to do away with it. So you look at our house, this is an amazing house with quality iron sheets. However, the rate of leakage inside was on a higher level, and leakage zilikuwa mingi, and the client was like, which is the best option? Tukafikiria maybe tutoe zile sehemu zenye leakage iko, but still, you know, when you have a problem, even in life, you have to look at what is causing this problem. So generally, we assessed the roof and made a painful decision. In fact, my client, I gave him the reasons. Nikamwambia, hii nyumba sitting room iko na leakage, master bedroom iko na leakage, kitchen iko na leakage. What are we going to do? If we say that we want to change one iron sheets na tuache zingine, unajua time unaenda kubadilisha mabati unang'oa, mahali umeng'oa ndio shida zinaanzanga kutokea. You may play that game mpaka mwisho wa siku upate haiko vizuri. So the client sat down and made a painful decision of changing his roof. Ni nyumba hata hajaingia. And as we were saying even in earlier videos that this house, we look at its foundation, its walling, haikuenda venye huwa tunajaribu kuadvise people out there. But now, like foundation, we have nothing that we can do. Walling, it's not bad. Now that our client made this decision, tunaenda kutoa roof just to help him ndani kuwe na nini, tutakuwa tunamuongezea at least one or two stones around the house so that height ya nyumba ikuwe mzuri, and then the roof pia tutakuwa tunaipatia a good height as we always do. So my team is here. Watu wa roofing ndio wanatoa hizi mabati, ni venye wanaogopanga kamera. Wherever I do their videos, wao huwa wanakimbia. So they are here, they are removing these iron sheets. You know, it's painful. Si kitu ya kusema tu kwa sababu ni uchungu. However, as much as it's painful, our client took that also painful step. It only needs to be a lesson to most of us building out there. Our client says that he knew me kama ameshafikisha nyumba hapa, so hatuwezi mlaumu. But if you are watching my videos, I was even talking to another client juzi and we planned I'm going to do his project, but in one way or another it's somehow far. I even mentioned that we are going there. It's in Taita Taveta. So you know, when we talk about Taita Taveta, nikikupatia quotation, mimi huwa napiga hesabu ya transport yenye venye nitatoa watu wangu kutoka Kakamega kuja huko. So my client was like, hey, that's too expensive. But in another way, he also said that he just feel that I need to go and do his house. Unfortunately, he decided to start foundation, but wale wenye walimfanyia foundation wakafanya ile yenye na flash na ground, na wamekoroga slab na inatoshana na ground. So mi nikamwambia, hey, kama ushafikisha hapo, mimi ni ngumu kidogo, because I also don't want to come I be part of history that sisi ndio tuliharibu nyumba yako, kwa sababu foundation inafaa inuliwe. So I gave him also a hard decision. I'm saying that so that maybe someone is watching this, you are planning to build your house. Please, you just have to do it right. For you to be on safe side in construction, just do it right. Our client here is crying. It's painful. But sasa hata ikiwa painful tunafanya nini? Hata ikiwa painful tuna... Client is calling me here, but let me nikupigia, nafanya video kidogo tu.
Even if it's painful, we and you have made that hard decision. Unaona ni maybe I should go around, I show you the windows that we did, so that pia yeye hata mahali yako anaweza ziona. You know, he's away. We were here with him, but he's currently away. He can see the kind of windows that we did. This house tulibadilisha madirisha zote and people saw. Now it's unfortunate that tena tunaenda kubadilisha the entire roof. But even you look at the roof, the way it was done, it was not done well. For example, maybe ni na leo nimepewa hapa ngazi, naweza panda kidogo. Unaona, ukiangalia hii kama hii mbao, hiyo mbao inafaa ikuwe straight, si kuunganishwa hiyo yenye inabeba hiyo valley caps. So it just shows that even those people who did this roof were not that qualified to do the roof, kwa sababu naangalia hapa, naangalia the same corner, then I can make conclusion. Maybe nipande hapa, nipande tu hapa kidogo, kuna nini hapa, I am naenda juu round hii niwaonyeshe tu. Look, unaona sasa kama hiyo roof, unaona hii ni inafaa iende straight, huwa inatakikana ikuwe mrefu na tunatumia mbao za 3 tu, lakini unaona mafundi venye walikuwa wanafanya. So when we tell you that the roof is leaking, it is not that we hate those who did the roof, but they did the wrong thing. Hii haikui fair if you are given opportunity to work on someone's project na unafanya kazi inafanana hivi. And that's why we are saying, or we are promising our client that for us tunataka tujaribu. I'm doing this video so that when I do it next time, kila mtu aone venye tutakuwa tumeinua nyumba yetu vizuri na to avoid cases za leakage zenye huwa zinatokea. Sawa sawa. So that is it. That is what is happening here. I want to go around niwaonyeshe it's a nice 3 bedroom house. Iko na nini mzuri, niende tu around muone. Tuliintroduce hizi grill, and then we have our windows there. Tutakuwa tunaweka vioo. I think if we will be given opportunity, tukishamaliza roof, tukianza mambo ya finishing, tutakuwa tunajaribu kutengeneza nyumba yetu vizuri. So the height tutakuwa tunafanya kuongeza juu kidogo so that it balance pia na roof yetu, because our roofs are always up. Niko na vijana hapa, tunataka kuhakikisha tu kila kitu is in order. This is our house and this is what we are demolishing. Si ati ni nyumba ndogo, naona ni kubwa ukienda huku, unaona? Are you seeing? But now sasa ina leakage in the order of the day inside. We have no option but to redo the roof. We are saying that if you are watching these videos, don't wait. Usiende ukapotea ndio ukuje. Please, let's do it from start. If you're planning to build your house, call me. Let's build your house from start. It will be very cheaper. Sometimes I always say that ukifanya nyumba yako na mtu akuambie good price na haifanye wrong, then it will be very expensive. You know, these are Oriental. And the time our client was buying these iron sheets, they were going for 34, 3600. Eh? Aya, nipatie tu dakika 5 na kupigia. 5, please. Huyo sasa ni my own client mwenye hii kazi. Eh? Now you see, hizi mabati hatuwezi tumia tena. Maybe zikitumika zitakuwa kufanya kazi kama fencing around the house. Hiyo ndio hasara tunaongelea. Tusikuwe tunaisema inakaa kama ndoto. Unaweza imagine umenunua mabati kama hii 3400 and this house ni approximately 100 iron sheets. Na moja inatoka 3400. 3400 times 100. We are talking about 340,000 Kenya shillings zenye client ameweka chini, na sasa ndio hizo zinapotea. I am not saying our client messed, but I'm saying that if you will start your project na unajua tu unaweza tafuta Isaac na kazi yako ifanyike vizuri, na utafute mtu mwingine akuja afanye kazi yako iharibike, ndio uite Isaac kama ishaharibika, then wewe ndio utakuwa mtu mwenye, yani hiyo tunaita msiba kujitakia, unaelewa?
For our client here, yeye amekuja kunijua juzi, and when he knew me, he came, called me, tukakuja tukatengeneza madirisha zake, na ndio hizo unaweza ona. We did a good job. Ukiangalia hiyo dirisha venye iko na zile wale waliona first video wanajua. This foundation, if it was our wish, tungeinua juu kabisa, but as you understand, ni ukianza mambo ya foundation kurekebisha itakuwa nini. So hiyo tutakuwa tu tuna find a way ya kufanya hapa landscaping vizuri so that our client anakuwa safe na mambo ya maji na nini nini. But let me go inside, I also give you a tour of this amazing house. Tutakuwa tunainua hiyo nyumba juu kidogo, but unajua sasa hatuwezi inua past this lintel, so lintel inabaki hapo, ni mawe tu tunaongeza juu kidogo so that pia ceiling, unaona hizi ni mbao za nini, za blundering zote ndio hizi hapa mnaziona. Alikuwa amefanya blundering, but hatuwezi fanya roof kama blundering iko. Na isitoshe tunaenda kuongeza hii wall iende juu kidogo. Hii wall ikienda juu kidogo inamaanisha sasa hizi mbao, inamaanisha blundering itakuwa inasonga juu, so that tukifanya akiweka nyumba yake chandaria ingie vizuri. That is the target, or that's why you are here. So this is our sitting room, very amazing as you can see. Very amazing. And then we have our dining also, it is here, very amazing. Alafu tunakuja hapa, we have our kitchen, our amazing kitchen. Ndio hiyo hapo, ndio hiyo. It has a pantry, of course. There we go. You see the plan of this house, and then that is the rear door ya kutoka nje. Ndio hiyo hapo imeingia hivyo. Let's come on this other side. We have a common washroom or laundry, whichever ile yenye itawekwa, we take it. And then we come on this side. We have a passage here taking us to bedrooms. Let me start with the master bedroom. Here we go. This is our master bedroom. And of course it's en suite. Ukiangalia hapa, it is en suite. Ndio hiyo hapo vizuri. And then tunakuja huku, we have a bedroom here. This is our bedroom. And then tuko hapa na I think this will be common washroom if I'm not wrong. Ndio hiyo hapo vizuri. And then we have another bedroom. This is bedroom 3. Here it goes. So good people, we are here on a painful journey again, but a painful journey that very soon, in a week or two, our client will be smiling. Because if you trust us, sisi roof, hata nimeambia venye nimefika nikaambia vijana wangu, si mnaona iliharibika. This is what we usually say, that we have to do it right, so that hata mtu akifika mahali aseme sasa sitaki kufanya na Isaac, I'm going for someone else, but your house is done well. Kutoka chini tunatoa vizuri, tunafanya roof vizuri, so that hata ukileta mtu mwingine akuja take over, hauanze kuregret, ai, wall ya hii nyumba yangu ni fupi, hii roof imelala sana. Unaona vitu zinachangia roof kuleak ni roof ikilala sana, hasa hizi mabati. And maybe I wanna explain using layman language now that we are here. This is the thing and people need to understand. I want to give you an example here. Kuna hizi mabati zimetoka juu tayari. What happens when you have these iron sheets is that unafanya hivi, mvua ikinyesha maji inapatanga mahali unapata inagwama mahali kama hapa. Sasa maji ikigwama, yani mabati imelala, so maji haiteremki mbio. So what happens ni hiyo place huwa inaanza kurust, kwa sababu maji ikigwama, moisture na oxygen zinapatana pale, zina form rust, na hiyo rust ndio huwa inafika mahali nyumba yako inaanza unapata ina leak. So our client will tell you that in the beginning, kama hii roof imeisha, leakage hazikukua, but as time goes, hizo leakages zinaanza kuwa pia sawa sawa, and those are always the reason. Si hii mabati mbaya, we need also to clarify that hii mabati si mbaya.
Shida ni ililala, haikusimama, it's not slopey, it's slope ni ile ya kulala. So ikiwa steep slope, maji ikianguka huko juu inaenda chini, like our house in Kamukuywa. Mnaona hiyo roof venye tulisimamisha. We are going to do the same thing here. So just sit there, sit back, relax and watch what we are going to do here. We are here as saviors, na tunataka kuhakikisha that at the end of the day client atafurahia ile kazi tutakuwa tumemfanyia, na hata yeye mali yako akirudi, na sisi hatungoji aturudi at when you are abroad urudi ndio uone kazi tunakufanyia. Sisi tunapiga video hivi, watu wanakusaidia hata kama ni mbaya. For example, he sent me money, akaniambia nataka tuchome madirisha. Ndio hii madirisha yako, you can see that is just one of the windows. Na iko sawa sawa, iko very strong, adorable. And then you look at the grills, same thing. The roof, we are going to do it na utapenda mwisho wa siku. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Please don't be a victim of poor workmanship, hasa hii mambo ya roof. Roofing ya nyumba ni finishing. Just ensure you do it right. Wachana na hiyo mambo unataka kusave. Na please, I also need to clarify. Client hakukuwa ananijua akiwa anajenga hii nyumba, amenijua later. Kama unanijua, usifanye kazi mbaya ukasingizia shetani. Just call me, let's do your work right. Yaani kazi yako ifanyike tu vizuri yenye mwenyewe utabaki kama umeridhika. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema namba yangu ni 0790932878. Usiogope kuniita kwa sababu maybe transport nitakwambia hey, kukuja Isiolo, like we are also currently doing roofing in Isiolo and I will be there tomorrow. And I can shock you. Our client in Isiolo is very cooperative. As much as unajua huko ni mbali. By the way, let's tell people the truth. It's huko ni mbali. So kama labour ya huyu ndugu yetu wa Vihiga tumeweka let's say 100K, na wewe uko Isiolo na unataka similar services, tutaweka 120. Please, hiyo 20 ni ya transport, kwa sababu kutoka tu hapa uingie Nairobi, kata sasa enda Isiolo tena kurudi, mtu mmoja unapata amekula even 5000 na wanaenda watu nane. Sasa ndio unaongezanga hiyo pesa inisaidie kucover hizo transportation cost. Wewe usione maybe na kunyanyasa, ukaenda ukachukua mtu akaharibu nyumba yako ndio ukaanza kusacrifice. Our client in Samburu, mimi nasema asante sana through this video, kwa sababu we nikikwambia ni nini hivi na the reason ni hii ya transport, you always understand na unatupea opportunity. We are not going to let you down, we are going to do it as we always do. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.